Katika operesheni iliyofanyika tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 majira ya saa 1 usiku maeneo ya Nyerere Square katika kata ya Viwandani jiji la Dodoma alikamatwa Isa Kajande, huyu umri wake ni miaka 20, anayejihusisha na wizi toka ndani ya magari. Amekuwa akifanikisha matukio haya ya uhalifu kwa kung'oa redio na taa pamoja na uharibifu wa vifaa vingine ndani ya magari. Pia tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 majira ya saa 5:30 asubuhi huko maeneo ya mtaa wa Nzuguni Dodoma alikamatwa Yared Wilson Nonya miaka 61 mkazi wa Mvumi akiwa na silaha aina ya gobole. Vilevile katika kijiji cha Ombali kata ya Kidoka, hii ni wilaya ya Chemba, walikamatwa watuhumiwa wawili ambao ni Angelina Lacha miaka 55 na Juma Lau miaka 50 wakiwa na gobole moja, goroli 93 na baruti kichupa kimoja. Silaha hizi zote zilikuwa zinamilikiwa kinyume na sheria. Vilevile katika operesheni ya tarehe 21 mwezi wa 9 2025 majira ya saa 4 na dakika 15 usiku amekamatwa Amoni Afayo Moga, umri wake ni miaka 56, mkazi wa Makulu, akiwa na wenzake watatu wakiwa na vifaa mbalimbali vya ujenzi ambavyo ni mabati 19, milango ya mbao 25, mifuko ya misumari 4, mifuko ya wall put 6, gypsum boards 20, bomba ndogo za kupitishia umeme yani conduit 136, tiles 143, milango ya aluminium 3, madirisha 18, mikanda ya gypsum 10 pamoja na vifaa vya kuvunjia na kufanyia uhalifu kama vile nyundo, visu, mashine moja ya kukatia vioo vya madirisha pamoja na mkasi wa kukatia bati. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Aidha, operesheni hiyo imefanikisha kukamata watuhumiwa 68 kwa makosa mbalimbali yakiwemo kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi misokoto 155, kupatikana na mali za wizi ikiwemo pikipiki 14, simu 76, TV 15, kompyuta 3, redio ya sabufa 2, ruta 1, spika kubwa 1, PlayStation Games 4 na padi zake 4 pamoja na king'amuzi kimoja. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria bila shuruti na kushirikiana na jeshi hili katika kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kutoa taarifa mapema kabla uhalifu haujatokea. Vilevile niendelee kusisitiza wananchi watumie muda huu uliotolewa na serikali wa msamaha wa kutoshtakiwa kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha silaha hizo katika vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa. Wananchi na hasa wale wanaofanya biashara katika maeneo yao ya biashara kuweka walinzi, lakini kufunga zile CCTV kamera ili kubaini mienendo hasi ambayo mwisho wa siku wahusika wanaopita katika maeneo hayo inakuwa ni rahisi kuwabaini tukiwahusisha na matukio ya uhalifu. Lakini pia kwa wale wanaojenga nyumba maeneo mbalimbali na tayari wameshaweka milango, wameweka madirisha, wamefanya wiring, nyumba hizo pia waweke walinzi ili muda wote kuhakikisha kwamba nyumba zao zinakuwa salama. Lakini pia kwa wale wanao kwenda benki kuchukua hela na wakiwa na magari, Wasisahau au wasiweke hizo hela kwenye magari na wao wenyewe wakaendelea na shughuli zingine, kwa sababu kumekuwa na matukio ya baadhi ya wahalifu kuvunja vioo vya magari na kuchukua hizo hela. Vivyo hivyo hata kwa wale wanaofanya biashara kwa maana ya wakala wa pesa na biashara zingine za madukani, kuacha kuweka hela katika sehemu hizo za kufanyia biashara na badala yake hela hizo wazipeleke benki mara tu wanapomaliza kuendelea na shughuli hizo. Lakini pia nitoe wito kwa mafundi simu. Simu nyingi zinazoibwa wamekuwa wakizipeleka kwa mafundi simu na wao wanakuwa ni moja ya wafanikishaji wa matukio haya ya wizi wa simu. Lakini pia kumekuwa na matukio ya wizi wa vifaa vya miundombinu kama mifuniko ya maji taka maeneo mbalimbali, na hii mifuniko imekuwa ikipelekwa kwa wanunuzi wa chuma chakavu. Hivyo hivyo tunatoa rai kwao kuacha kununua vifaa ambavyo vinahusiana na miundombinu mbalimbali ya serikali, kwani kufanya hivyo ni matendo ya uhujumu uchumi. Yeah.